Hello, Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia sana kuwapata tena. Asante kwa viewers na asante sana kwenye wananisubscribia. May God bless you. Na huduma hii ikuwe ya kuwasaidia na ya kuwafungua macho na kuonyesha jinsi ya kuishi katika Mungu na kuishi na kutenda na kulingana na matendo yake Mwenyezi Mungu. Tunaangalia tafsiri ya ndoto ya siafu. Ukimwona siafu, ikuwe umemuona kwa nyumba yako, ama kama we ni pasta, umeamka asubuhi, no, kwa ndoto umeota kuna siafu ndani ya kanisa yako, ndani unaonyeshwa uhame hiyo mahali. Hiyo ni kukufukuza, inakufukuza. Unatoka hapo, unafukuzwa hapo. Inaweza kakuwa maybe ni mambo na Mungu amekuletea, anakuonyesha utoke hapo. Maybe umekuwa na changamoto nyingi sana kwa hiyo kanisa. Unajua madhabahu inakuanga na mambo zake pia, unapigwa vita, mambo nyingi sana. So ukiona siafu na kuomba uteki jukumu, unaweza hama na uombe Mungu akuonyeshe kwenye unafaa kwenda, ama pia uombe madhabahu yako. Isikuwe ni watu wabaya wanakufukuza. Juu kuna watu wanakufukuzanga tu na mashetani zao na majini zao ama wanaitangwa wachawi, au wanakufukuza, maybe hawakutaki hiyo area juu unahubiri Mungu. Kwa hivyo unafaa kusimama ngangari na uombee madhabahu yako. Na pia wewe juu ni mtu wa Mungu, unafaa kukuwa unajua hii ni kufukuzwa na fukuzwa na Mungu, ama ni Mungu mwenyewe hanitaki hapa, ama ni maroho za kijini na za waganga hazinitaki hapa juu nimelete madhabahu ya Mungu hapa. Unafaa kuomba ndio uweze kujua, na pia unaendelea, unaenda wapi. Huwezi toka tu hivyo, lazima uombe Mungu akuonyeshe kwenye unaenda na kwenye utaweka huduma yako. Kama ni nyumba kwako umeota kukiwa na siafu, siafu ikuwe hiyo nyumba ni kukomboa, umekomboa, it's a rental house. Inakuonyesha hiyo boma ama hiyo mwenye huko maybe hakutaki, ama kuna mtu pia huko ndani hana, ako na maroho si mzuri, na maybe unaweza kuta hapo ukiwa wewe uko na roho ya umaskini, hauendelei, uko na stagnations, that's why unaletewa ndoto kama hiyo, hauendeleangi kwa maisha yako, na hiyo ni ndoto mbaya sana. Once umeota ndoto kama hiyo ya siafu, it's very rare, very rare kupata ndoto kama hiyo. Kwa hivyo wewe mwenye umenitumia hii tafsiri, na hope ulielewa vizuri na utakuja tena kuwatch tena hapa, na huyo wewe mwenyewe pia huko umetuma kitu kama hiyo, na maybe ushaiota tafsiri ya siafu, mambo na siafu. Siafu si mnyama wa kupuuza ama kamdudu kakupuuza ati useme tu ni ndoto. Hapana. Hapana, unafaa ukemee. Hiyo ni ndoto mbaya sana ya kufukuzwa. Hiyo ni kufukuzwa. Na sasa tena ndio nasemanga, ukitaka kuelewa ndoto ya mtu na uweze kumtafsiria, lazima akwambie from the beginning to the end. Ukiniambia tu niliota na siafu, how do I know hizo siafu zilienda aje ama zilifanya nini ama ulikuwa unafanya nini ndio uone siafu? Ilikuwa moja, ilikuwa mbili. So mtu akitaka kutafsiriwa, usiseme tu niliona kitu fulani tu. Peana hiyo kitu ndio mtu aelewe hiyo kitu vile iko, ndio aweze kukueleza. Ukinipea kitu quarter ama nusu ama mahali tu palikushtua, mimi nitakwambia tu sio ni kitu ya kufukuzwa, but sasa sijui hapo pengine vile palienda. Unaona? Au masiafu walidisappear ama walifanya aje kwa hiyo ndoto. Juu hiyo ndio inakuanga the main key. Okay? So ukiota kama kitu kama hiyo niko kwa nyumba yako, unafaa kuingia ndani ya maombi, na ndio pia ujue ni kufukuzwa unafukuzwa na Mungu mwenyewe. Juu kuna mahali unaweza kakua, kuna maroho za majini za wachawi zenye zinakufanya wewe ufifie mpaka kumuomba Mungu. Sasa Mungu anakufukuza utoke hapo uende mahali pengine ndio uweze kumtumaini, kumtumikia. Sawa? Mungu Baba akubariki sana, na ukimaliza kuwatch hii video usisahau kunifollow na subscribe kama unaiwatch YouTube, na kama ni TikTok unifollow. Mungu Baba akubariki. Kwa heri. Bye.